Yes, ni aje mtazamaji wa Fad Media popote pale ambapo unatufuatilia. Hii hapa inaitwa E-Fresh ya Fad Media, mimi naitwa Jackson Victor Jambeli. Sasa leo kupitia E-Fresh ndani ya Fad Media tutakwenda kutambana na story ambayo inamhusu Harmonize ama Konde Boy all the way kutokea Konde Gang up this time anafahamika hivyo ama vipi? Hasa story ambayo inamhusu Konde Gang ni kwamba Konde Gang ni moja kati ya wasanii wadogo ama wasanii ambao wana umri mdogo ambao wanatamani kufanya makubwa sana hususan katika tasnia yake ya mziki wa Bongo Flava. Tunafahamu kwamba Konde Boy kuna kipindi fulani hivi aliwahi kutamani kujaza uwanja wa Taifa akiwa peke yake, lakini pia Konde Boy ni mtu ambaye anatamani sana kufanya kazi nyingi ambazo zinaweza kumuintroduce Tanzania, lakini pia hata nje ya Tanzania. Amefanikiwa hilo kutokana tumemwona Konde Boy akifanya ngoma mbalimbali na wasanii kutokea nchini Nigeria ambao design fulani hivi soko lao design fulani limekuwa sana hususan katika masuala ya mziki. Hapa tunamtazama mtu kama Wizkid, lakini pia tunamtazama mtu kama Davido ambao amekuwa icon, watu ambao wanafanya fresh kutokea nchini Nigeria. Lakini hapo hauwezi kumaliza kusema bila kumtaja Burna Boy, mmoja kati ya wasanii ambao wana mafanikio makubwa sana hususan katika mziki kutokea nchini Nigeria. Hasa Harmonize ni mmoja kati ya wasanii kutokea nchini Tanzania ambaye anatamani mafanikio ya washikaji kutokea Nigeria ambao design fulani hivi kupitia vyombo vya habari daily wanaripoti kuhusiana na vitu ambavyo wameweza kuvifanya. Hasa Harmonize bwana, this time moja kubwa ambayo inamuhusu ni kwamba Harmonize bwana anatamani kufanya show kubwa, lakini pia anatamani kujaza uwanja mkubwa ambao unafahamika kama Two Arena, uwanja mkubwa kutokea nchini Marekani. Tunafahamu Kiafrika imekuwa ni ngumu sana kwa wasanii wa Afrika kuweza kufanya kitu kama hicho hapo, lakini kwa mwaka jana hivi msanii kutokea nchini Nigeria anafahamika kama Wizkid Dayo aliweza kufanya hivyo, kujaza Two Arena akiwa peke yake, lakini pia akifanya show kubwa ambayo design fulani hivi raia waliweza kuipokea kwa wingi. Hasa Harmonize bwana ni moja ya ndoto ambayo ako nayo, lakini pia aweza kushare nasi kupitia Insta story yake na kutamani one day kufanya kitu ambacho kitaweza kuweka impact katika mziki wa Tanzania. This time ukizungumzia wasanii ambao wanafanya fresh, lakini pia wasanii ambao wana nguvu kubwa kupitia mitandao ya kijamii, hauwezi kuliacha kulitaja jina la Harmonize ama Konde Boy ambaye kuna kipindi fulani hivi alikopo chini ya usimamizi wa Diamond Platnumz akiwa WCB Wasafi, lakini bwana akaamua kujiongeza na kufungua lebo yake inafahamika kama Konde Gang. So this time amekuwa moja kati ya wasanii ambao amekuwa expensive sana kupitia mitaa ya Tanzania ma 255. Bwana, ni story kubwa ambayo inamhusu Harmonize kuwa na shauku ama kuwa na hamu ya kutaka kujaza Two Arena kiAfrika. Imekuwa ni ngumu sana kwa wasanii kutokea nchini Afrika kuweza kufanya kitu kama hicho hapo. Tunafahamu Wizkid ni mmoja kati ya wasanii kutokea Afrika ambao ameweza kufanya jambo hilo kupitia uwanja mkubwa wa Two Arena kujaza watu kibao, watu ambao waliweza kujitokeza kuweza kushuhudia show ya Mnyamwezi akiweza kudrop ngoma mbili tatu hivi ama vipi? Bana, hapa inaitwa Fad Media, kuipata ni simple tu, unaweza kutupata kupitia YouTube channel, lakini pia Instagram andika Fad Media kuweza kuwa karibu na info ama matukio juu ya mambo mbalimbali ambayo yatakuwa yakiendelea kupitia social network. Bana, mimi naitwa Jackson Victor Nyamede, baddest presenter town, lakini pia unaweza kuniita Mr Info.